Ni noma si noma? Tuelewe kaundu
Andũ aitũ a Mathĩra, nĩ mũĩ niĩ ndambanĩrĩirie na inyuĩ hĩndĩ ya mũtigairĩ Ndĩritũ wa Gachagua. Harĩ mĩcemanio ĩrĩa yothe ndĩ ndoka Mathĩra, ũmũthĩ nĩ ndamũinamĩrĩra. Mumetokuja kwa wingi. Naibu wa Rais, hii ni kuonyesha ile kiu watu wa Mathĩra na watu wa Nyeri na ile hamu walikuwa wamekugoja naye. Asanteni sana. Na sisi tumeamua ya kwamba kwaura tukagũra ngambuti tũgekĩra tũgathiĩ na mbere na wĩra. Kwagĩa ndoro tũkaingĩra ndoro-inĩ na ngambuti. Mbura yaneneha mũno tũgekĩra raincoat na tũgekĩra iburi wĩra tũthiĩ na mbere. Nĩguo andũ aitũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ ta Ngai na harĩa mbere rĩ ũrĩa gũgaikara. Koguo ihinda rĩrĩ kĩrĩa tũngĩhota gwĩka, tondũ Ngai nĩ atũrathimĩire mĩhũmũ na muoyo, mwĩtĩkĩre twĩke na wendo mũnene. Nĩ twaiguanĩra. Naibu wa Rais, kama unavyojua watu wa Mathĩra ni wakulima wa kahawa, na mlipotuchagua katika bunge, mimi na hao wenzangu wakanipa wadhifa wa kusimamia kongamano la wabunge wote waliochaguliwa katika sehemu za bunge kwenye kahawa inakuzwa. Bado tunaendeleza reforms za kahawa, na hii mwaka bei ya kahawa si mmelipwa vizuri, na no tũgũthiĩ na mbere na kũrũgamĩrĩra ndio hata hii mwaka bei ipatikane bora zaidi.
kabisa.
Asanteni sana, Mungu awabariki, tunawapenda. Na mimi pia nimekuja na shilingi 100,000.
DMM ni fire si fire? Mathira hoi, Mathira hoi. Nyinyi mko kwa two term ya ukweli kana ni maeni? Ni two term. Arambe, arambe, arambe. Wamombi, ulikuwa unataka kusema kitu? Iko maneno? Mbwekse si mbwekse?
Profesa, ni fire si fire jameni? Ni fire si fire? Nieka wega, nieka wega, nĩgũtũrehera mbeca cia ikundi, tũteithie ikundi. Ithe niĩ mũtiũĩ ndĩ wa ikundi, ndeithie ikundi kana ndigateithie? Ndeithie ikundi kana ndigateithie? Sasa makamu wa rais, mimi niko na maneno mbili peke yake ili tukuachilie. Ama nataka niende na naibu wa rais, niende na yeye nimpeleke. Thiĩ nake kana ndigwo? Naibu wa rais, mimi niko na maneno mbili hapa. Tuko na huyu mama huyu ni rafiki yetu sana huyu. Nyumba yake ilichomeka last week when? Saturday. Kila kitu ikachomeka. Na ni mtu ya hapa Karindundu. Naomba naibu wa rais tusaidie huyu mama na nitashukuru kwa niaba yao. Asante. Ya pili, naibu wa rais, unajua mimi nimeanza kuangalia hawa wasanii na ini aitu ni marutaga wira we mwega. Si artist wetu wanafanya kazi mzuri. Wakati hawa artist wanakutana, maybe kuna mazishi kama ile tulikuwa jana ya Betne ya waibaji wetu wa mlima, kuna msichana naona iti akipanga nini, akipanguza, anaitwa Waruinu, anaitwa Waruinu. Naibu wa rais si wa hapa, ni wa hapa Mount Kenya, but mwenye anapanga si wa Nyeri, ni wa huku Mount Kenya, lakini mimi nimemchunguza nikaona anafanya kazi mzuri. Naibu wa rais, nataka kukuomba weke kwa ofisi yako, akuwe under protocol, apate kazi kwa ofisi yako, tumuinue ili apate akuwe anafanya, sababu anapenda hiyo kazi sana. Tumuinue kwa ofisi ya naibu wa rais, akuwe akifanya hiyo kazi ambayo anapenda ya protocol. Hiyo mambo mbili ukitimiza, mimi na huyo Waruinu sio wa hapa, ni wa Mount Kenya, hata mimi sijui kwao ni wapi. Naibu wa rais akuje afanye kazi kwa ofisi yako.
Wamumbi ni fire si fire?
Asanteni sana.
Wamumbi ni fire si fire? Ni noma si noma? Sasa Wamumbi, kwa sababu sasa mimi naelekea mbele. Kwa hiyo mambo mawili umeuliza, nataka ukuje unione Tuesday. Ukirudi bunge Tuesday, ukuje kwanza kwa huyu dada yetu ambaye alipoteza mali kwa sababu ya moto, takupatia shilingi milioni 1 umpatie huyo mama aanze maisha yake upya. Ama namna gani jameni? Sio ndio kazi ya viongozi? Ama kazi ya viongozi ni kuongea? Si ni matendo? Hiyo ni moja. Kwa hivyo mama, our sister, pole sana, will support you. Pole kwa bahati mbaya. Ya pili, unajua mimi nilijistaki wakati nilifika hapa, nilijistaki kwenu. Nikasema mimi na rais, kwa sababu mko na mbunge ambaye ako na bidii sana kusaidia rais na kutafutia nyinyi maendeleo, hakuna kitu anaweza uliza tukatae. Si nilijistaki kwenu? Sasa hata hiyo ya pili, kwa hiyo msichana wa huku kwetu ambayo amesema tupatie kazi, hata yeye kuja naye Tuesday aanze kazi. Ni fire si fire, ni noma si noma. Bas, mimi naomba sasa tusimame kwa wimbo wa taifa. Tukimaliza, Mheshimiwa Wamumbi atuambie, ngojeni kidogo. Tukiimba wimbo wa taifa, tutaimba wimbo ingine ya Kikuyu hapa kidogo, alafu Wamumbi akuje atuambie tutaenda nyumbani namna gani. Si tumekuja jameni? Kwani tutakuja alafu turudi?
Tam. Nikisema tu munasema tam. Two tam, two tam. Huko nyuma sema tu. Two tam, two tam, two tam. Hapa mbele sema tu. Two tam, two tam, two tam. Huko nyuma sema tu. Two tam, two tam.
Fire si fire, noma si noma, two term si two term.
Vijana munataka nini? Na wazee munataka nini? Hadi wa mama munataka nini?
Ama namna gani?
Vijana munataka nini? Na wazee munataka nini?
Asante sana. Nitaomba sasa tuweze kusimama sote kwa heshima.
Salala. Ngoja, ngoja, ngoja. Kuna mtu Wamumbi alitoa pesa? Mheshimiwa Wamumbi alitoa pesa? Alitoa pesa? Wamumbi alitoa pesa? Atoe asitoe? Atoe asitoe? Atoe asitoe? Wamumbi atoe pesa? Hata kama ni mtu mzuri. Basi yako ni ngapi? Karibu nisahau. Mheshimiwa Wamumbi ni ngapi?
Ama namna gani? Ama namna gani?
Ametumwa na mbunge wa Mwala anaitwa Mheshimiwa Vincent Musyoka Kawaya na shilingi 100,000. Ametumwa vile vile na mbunge anaitwa Nelson Koech wa Belgut kule Kericho 100,000. Ametumwa na Waziri Rebecca Miano, msichana wetu hapa kutoka Nyandarua, na 100,000. Ametumwa na Waziri wa Afya Aden Duale.
Huko nyuma sema tu. Two tam, two tam.
Ni fire si fire, ni noma si noma. Salamu ya mwisho, wacha nione salamu, salamu. Huyo kijana nitaangalia ulete Tuesday.
Kuna kijana yetu amesumbuliwa kwa jeshi rehab, hata sio Tuesday, nitumie WhatsApp nipige simu kwa mkuu wa majeshi ndio ifanyike, ama namna gani? Asante.
Wapi shangwe na vigelegele tena kwa Mheshimiwa Naibu wa Rais? Amepokezwa rasmi. Zawadi ni nyingi sana kemkem. Na asante sana kwa wakazi wa Mathira kwa zawadi chungu nzima kwa Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya.
Asante sana. Ni fire si fire, ni noma si noma. Mara ya mwisho, wacha nione salamu ya William Ruto. Bas, wimbo wa taifa, alafu wimbo ya hapa sasa, alafu Wamumbi akuja atupange.
Asante sana DJ. Wimbo tutaimba pamoja na naibu wa rais kidogo, kisha tutamruhusu aweze kuondoka. DJ.